Nadhani hii ndiyo njia ya maana zaidi ya kuichangamsha industry ya mziki wetu hapa Tanzania plus 255. Kuchangamsha muziki kwa muziki, sio kuchangamsha muziki kwa maneno au vijembe au maneno ya kanga, kurushiana maneno ya kanga. Hiyo sio njia sahihi zaidi ya kuchangamsha muziki. Hiki ambacho wasanii wetu right now wanakifanya, kina Rayvanny ambao wameachia ngoma mpya, Mbosso, Harmonize, Marioo, Diamond Platnumz na wasanii wengine kadha wa kadha ambao wameachia ngoma mpya. Hii ndiyo njia ya maana zaidi ya kuchangamsha mziki wetu hapa East Africa. Nowadays kama umegundua kitu, nimekuwa mtu ambaye sipendi sana kuposti haya mambo ya wasanii kupigana vijembe vijembe na udaku udaku. Nimekuwa mtu ambaye napenda zaidi kuposti kazi cause naamini wakishindana kwenye kazi inaweza ikaleta chachu na mafanikio sio tu kwa msanii mmoja mmoja bali kwa industry nzima ya mziki wetu wa hapa plus 255 nchini Tanzania. Hii inamfaidisha msanii mwenyewe, anapata kipato. Maneno hayawezi akakupatia kipato, right? Kumrushia msanii mwenzako vijembe, sijui madongo, hayakupatii kipato. Lakini ukishindana hivi kwenye kazi, basi lazima mambo yanakuwa bull bull. Tumeshuhudia hivi karibuni wasanii wanaunda ile A-list ya wasanii wakali hapa plus 255 nchini Tanzania wakiachia ngoma mpya ambazo right now zinasumbua kweli kweli. Miongoni mwa ngoma hizo ni Komasava ya kwake Platnumz Diamond akiwa na Khalil Harrison pamoja na Klein Kosi, lakini pia kuna Marioo anatamba still up to now na ngoma yake Hakuna Matata inafanya vizuri sana. Kuna msanii kama Harmonize right now ameachia ngoma yake akiwa na Marioo pia inaitwa Disconnect, lakini pia kuna Mbosso Kirungi, siku mbili nyuma, ni juzi, right? No, kumradhi, ni siku ya jana ameachia ngoma yake inayoitwa Kunguru, fukuza kunguru. Lakini pia kuna ngoma kama Shake Shake kutoka kwake Vanny Boy Rayvanny aka Chui, nayo pia inafanya vizuri, ameiachia kitarget kimataifa. Lakini pia kuna ngoma kama Kautake ya kwake Jaiva, kuna ngoma kama Nibusu ya kwake Barnaba akiwa na Yami, na ngoma nyingine nyingi zimetoka. Kuna Freestyle Session 6 ya kwake Lunya Young, Young Lunya, kuna Kibango ya kwake Lava Lava Mr Lovebite, still bado inafanya vizuri sana, na ngoma nyingine kadha wa kadha. Kuna ngoma nyingi sana zimetoka ambazo zinafanya vizuri up to now. Ila kwa ngoma zote hizi ambazo zimetoka, to be honest, ngoma ambayo inasumbua kimataifa. Unajua hizi ngoma nadhani wasanii wametoa wana target zao tofauti tofauti. Nadhani Diamond Platnumz amefanikiwa kwenye target yake, ngoma yake inafanya vizuri zaidi kimataifa, lakini kuna ngoma ambazo zinafanya vizuri humu ndani. Ngoma kama Hakuna Matata ya kwake Marioo inasumbua sana hapa East Africa. Kuna ngoma kama Nibusu inafanya vizuri pia hapa nchini Tanzania kwake Barnaba, na ngoma nyingine kadha wa kadha. Ngoma kama Disconnect pia kwake Harmonize right now imeanza kufanya vizuri hapa nyumbani, lakini still bado hatujaona ikipenya huko kimataifa. Ila kwa upande wa kimataifa tunao, naona ngoma ya kwake Diamond Platnumz Komasava inafanya vizuri sana. Huenda imepokelewa kwa mapokezi makubwa sana. Kujaribu kuangalia kwenye trending, ina trend kwenye mataifa tofauti tofauti. Ina trend nchini Tanzania hapa, ina trend Kenya, ina trend Oman, Mozambique, Mauritania, ina trend DR Congo, ina trend South Africa, ndo siseme, lakini pia Senegal, Ghana, Uganda, UAE, Cote d'Ivoire, Nigeria, lakini pia na nchi nyingine kadha wa kadha ambazo sijazitaja. Ngoma hiyo inafanya vizuri kwenye digital platforms zao. Lakini pia ukiangalia kwenye zile challenges kwenye mtandao wa TikTok utaona dancers kutoka sehemu tofauti tofauti wanajirekodi wakicheza ngoma hiyo. Hii inaonyesha kwa namna gani ngoma hiyo imepokelewa kwa uzito nje ya mipaka ya hapa East Africa, na hiyo ndo maana halisi ya ngoma kutrend kimataifa zaidi. So kati ya ngoma zote hizi zilizotoka hivi karibuni, Komasava inafanya vizuri sana kimataifa. Ila kwa hapa ndani kuna ngoma nyingi sana zinafanya vizuri, ikiongozwa na Hakuna Matata ya kwake Marioo. Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL Middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.